Na kasi mpya na ajabu, 5 Select Event ya EATV imerudi tena na mpango umeanza kufanya mambo kwa mafanikio makubwa katika shule ya St Anthony iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam. Mpango huu uliwakilishwa poa sana na burudani mbalimbali likiwepo onyesho la kukata na shoka kutoka kwa msanii wa kizazi kipya Bob Junior aliyopagawisha madenti katika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana. Hii ni kukushtua tu wewe mtazamaji kuwa 5 Select Events ndio zimeanza, na baada ya St Anthony Ijumaa hii tunakwenda kuwashika pale St Mary's Secondary pale Mbezi Beach, ambapo tutakuwa na wakali Power 1 ili kuifanya siku kuwa poa zaidi.
Jinsia moja ila tofauti ni tabia.
Msanii wa mwondoko wa Bongo Flava Mwasiti Almasi ameamua kuboresha zaidi muziki kwa kutayarisha baadhi ya kazi zake na mtayarishaji wa muziki nchini Marekani anaitwa Hakim. Mwasiti ambaye kwa sasa anatamba na singo yake ya Mapito alisema tayari amesharekodi singo mbili chini ya Hakim, na pamoja na kuboresha pia kufanya kazi kwake na mtayarishaji huyo ni kuleta ladha tofauti za muziki kwake. Mwasiti amesema kuwa wimbo mmoja unazungumzia changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wanawake na nyingine upo katika mtindo wa Bongo Flava zaidi.
Hakuna wa kuyakinga wala yule wa kuyastiri.
Mpiga picha za habari na mwanaharakati Boniface Mwangi wa nchini Kenya amechaguliwa kuwa mmoja wa watu watakaopata tuzo maarufu za Prince Claus kutoka huko Udachini mwaka huu. Mwangi mwenye umri wa miaka 29 ataweka rekodi ya kuwa mpokeaji tuzo hizo ambaye ana umri mdogo kabisa, na picha zake kwa sasa zinaonyeshwa huko The Hague katika maonyesho makubwa ya picha za siasa za ukabila. Maonyesho haya yataendelea mpaka tarehe 18 mwezi Oktoba, na kwa mujibu wa majaji wa tuzo hizi, vigezo ambavyo vimempatia dhamana Mwangi kushinda tuzo ni picha zake zinazohusu mambo ya kijamii pamoja na jitihada zake katika kutangaza umuhimu wa mazungumzo na amani. Congrats Boniface Mwangi.
I was working as a photographer. I covered the violence, I saw the killings, and it was difficult covering violence in my own country.
I them think them bad, but me a better than them by far.
Msanii Bobi Wine amelishukia mamlaka ya mawasiliano la nchini Uganda kupitia ukurasa wake wa Facebook hivi karibuni na kulitaka kukumbuka wajibu na misingi ya kazi yao na kufahamu kuwa dhamana ya kazi yao ni kwa wananchi wa Uganda wote na si mtu binafsi. Hatua hii imekuja kufuatia singo mpya msanii huyu inayofahamika kama Jennifer ambayo inazungumza kuhusiana na uongozi wa nchi hiyo kuendelea kupata maoni tofauti kutoka kwa watu wengi wakidai kuwa wimbo huo unatangaza chuki kwa wananchi. Maneno haya yalizaa pia uvumi kuwa mamlaka hiyo ya mawasiliano imeufungia wimbo huu kupigwa redioni, na sasa Bobi Wine ameingilia kati na kuitaka mamlaka hii kufanya kazi yake, ingawa taarifa pia kutoka kwa mamlaka hizi zinakanusha habari za wao kufungia wimbo huo wa msanii Bobi Wine.
Lwali lwa Mande bwe luti n'obukuba nga bwatonye, lwakyanga olunaku olulala naye mu kuziba lwakyuka.
You must know me. I'm one of your secrets.
Mwanamitindo Heidi Klum ameendelea kujibu mapigo kuhusiana na talaka yake na mume wake Seal katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni, yakiwa ni ya kwanza kabisa baada ya kuvunjika kwa ndoa yao, na kusema kuwa hakuwahi kusaliti ndoa yake hata kidogo kama alivyodai Seal. Mrembo huyu ambaye kiasili ni Mjerumani alitengana na Seal ambaye ni mwanamuziki maarufu mapema mwezi Januari mwaka huu baada ya ndoa yao kudumu kwa miaka 7 mfululizo. Kutengana kwa wanandoa hawa kumeanza kuzua vijimambo hivi karibuni, hasa baada ya Seal kuongea na vyombo vya habari na kumtuhumu mtalaka wake huyo kwa vitendo vya uzinzi wakati wa ndoa yao, akidai kuwa Heidi alikuwa anatoka na mlinzi wake nyuma ya pazia. Bana mabodyguard hawa nao sio kuamini jamani. Muulizeni Arakeli anajua mwenyewe.
Yes, you are. Well, I belong to you.
Kwa majina wananiita Monta na ukitaka poa pia donda da life yangu pole pole ninapanga. Tuko ndani ya Nairobi and you're watching the number one channel in East Africa, EATV baby. We out. Peace.
Ni siku Jumatatu unaangalia East Africa TV, ni mimi Dominic Nyalifa, yeah, Dominic Nyalfia. Okay, kama kawaida basi katika Hala 5 yetu kuna mabinti wazuri wawili lakini hawajaweka ishara ya Hala 5, ila mimi nahurumia. Okay, anyway, haina noma. Hii wanasema hi, naitwa Emmanuel Salema na wasalimu ndugu zangu wote walioko pande za Dar na Arusha, Matrona, Mushi, Eric, Godi Dido na wanahala wote, nawaambia Channel 5 ndio mpango mzima. Emmanuel Salema hala, na mimi nasema hala sana. Kuna ili kundi zima la Kilimo Kwanza hapa, usio mko fresh kutoka Renjiri Bugango, wanafunzi na masela tunatokelezea ndani ya tinga namba 1 la vijana hala bana, umependeza sana hayo majembe kweli, mmeamua. Na kuna brother hapa anaota yupo Rome, naona jamaa mshikaji picha yako anasema my name is Dula Pravin na Pahola Farhati Babli Dixon Fizo Habiba Dash, bila kumsahau mom na wote wanaangalia E-Newz. Nimesema big up sana brother. Na kuna mrembo hapa amependeza anasema hola, my name is Hetty Dasmal G na hapa hi Babli Habiba Abduli, Julie, Mudi Cheese. Hey, huyu ni Mudi Cheese. Kuna Ali Pipi ma, bila kumsahau my lovely bro Dula. Okay dada Heti upo juu. Na kuna brother hapa anasema hello Dominic, naitwa Juma Saidi, niko pande za Mwanza na hapa Hala 5 washikaji zangu wote kama Mo Classic akiwa Dom na rafiki yangu kipenzi Happiness Mazigo akiwa Rock City na wengine kibao. Yeah, TV tinga nambari 1 kwa vijana hala. Okay, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya Jumatatu.
Oya vipi? Au vipi man? Unajua wewe nini? Alafu na hivi hapa. Ah! Hapa.
E-Newz imeletwa.